Shosti Tusemezane.
Kuna mabinti wanawake mmehold vitu mlivyoambiwa miaka 20 iliyopita, vitu mlivyoambiwa miaka 30 iliyopita, vitu ulivyoambiwa ukiwa na miaka 8 mpaka saizi labda una miaka 40, 50, una hold mpaka leo na unajiamini. Kuna maneno tulitamkiwa na watu fulani ambao walikuwa wanataka vitu kutoka kwetu, walivyokosa wakatutamkia maneno mabaya. Here I'm talking about the bullying. Binafsi, I've been in several bullying in my lifetime. Yes, unyanyasaji, right? Tunasema leo nitaongelea unyanyasaji wa verbal ambao niliupitia at the age of secondary 10, 20, I mean 11, 12, 13, 14 hapo. Na hiyo ilikuwa ni kutokana na I was not be able to agree with them. Sikuwa tayari kukubali wale wakaka tofauti waliokuwa wananihitaji kimapenzi at that age. Kwa hiyo they discredit my body kwa sababu I didn't agree with it. Sawa. Kuna huyu mmoja alikuwa mtu mzima sana kwangu that time. Ananiambia, who told you sex ladies wana miguu minene? Sex ladies wana miguu membamba. Haya, wenye miguu yenu membamba, sex ladies. If I could take that mpaka leo, mbona matambo ya shosti yasingekuwepo? Binafsi bullying zimenijenga. Binafsi bullying zimeniimarisha, hususan bullying zilizohusu mwili wangu, hususan bullying zilizonihusu kukosoa uumbaji wa Mungu. Jamani, kuna mtu kuna siku alinikompea kwenye mzani akaniambia, you're not even cute compared to her. I was like, okay, compared to her, it's okay. From there I didn't look myself compared to anyone. Like mimi ni mzuri kuliko fulani? No man, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. Mimi nimeumbwa, nimeumbwa mimi. Like I'm the only one in these spices. Niko mimi spices yangu. Hata kama nikipata mtoto wangu hawezi kuwa kama mimi, because kila mtu ana spices different. Lakini kitu kinachotokea ni kwamba wewe umeambiwa una kichogo, umelibeba miaka yote. Alikwambia ana kichogo, yeye ana nini? Labda ana nini zinaitwa zile? Mungu, ana matege. Alikwambia ana kichogo, labda hata sio mzuri wala hata sio handsome. Usikeri maneno. Yaani eti watu wamekwambia miaka yote, oh, niliambiwa, you are not good enough. You are not good enough. If you are not good enough for that particular person, maybe he or she is not good enough for you. Ndo maana hammatch. Kuna watu kwenye maisha yenu mmebeba bullying na zinawa distract. Umekosa confidence ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna mtu alikwambia, mwangalie miguu yenyewe hiyo kama spoke za baiskeli, tamba nayo ndo ulionayo, masikio makubwa sio nini ndo ulionayo, ndo maana unasikia vizuri kuliko yeye, unapua sio ndo hiyo, ndo maana tunachukua oksijeni nyingi kuliko wewe. Jua kuweka vitu opposite. The formula of opposite is very good. Binafsi formula ya opposite haikuwahi kuniangusha. You are not cute, I'm beautiful. Cute fails. You understand? You are not this. Oh, no man. Yaani hivyo. Wewe kama una kitu chako, kama una kipilipili, tamba na kipilipili chako mjini. Hata mtu ukienda kwa saluni, mimi sina bullying nyingine nipitia sana kwenye saluni. Nywele zako ngumu sana, sijui nini. Because mimi nina msimamo wa kutokuweka dawa maisha yangu mengi sana. So, it was like kama huwezi kunihudumia na ninakulipa hela basi. Unaona ngumu huwezi kuzihudumia basi. You understand? So usibebe bullying kwa sababu kuna watu they just do that kujifanya kuweka watu kuwashusha watu ili wao wajipandishe, ili wao wajisikie vizuri. Sasa na wewe kama umekubali kushushwa na unabaki nalo unasononeka nalo, my dear, utakufa na kihoro. Na kama huko mbinguni kuna sehemu ya kuulizwa, Mungu atakuuliza, hivi kweli jamani, katika vyote hivyo umekosolewa tu kichwa, mwanangu, umeshindwa kujiangalia shape yako? Ah, jamani, cherish jamani, cherish uzuri wako. Pale walipokuambia pabaya, tafuta uzuri wake. Pabaya ndiyo, mguu umepinda ndo wangu, lakini unanipa mwendo. Umeelewa eh? Kuna vitu tunavyo vingi vizuri kwa sababu somebody says it. Aya jamani, hapana. Leo nimekumbuka tu kwamba kuna vitu binafsi vimenijengea confidence. My dear, nahisi kuna watu I prove them wrong.
Kwenye maisha yao sana, sio kwa ubaya, lakini maneno waliyoyatamka juu yangu kwa kukosoa uumbaji wa Mungu. In anyhow, I live in opposite. So please be opposite. Ukiambiwa baya, wekea opposite, my dear. Hey, to rock baby. Una kichogo, tamba na kichogo chako. Una komwe, tamba na komwe lako. Una matende, tamba na matende yako. Una sijui kimbaumbau, sijui kama, tamba mjini hapa upo. Usisubiria mpaka watu waje. Ah, tuwe ndo kuna mtu alisema ndo hivyo hivyo ndo ulivyo, hamna cha kufanya, ndo uko hivyo. Wewe hutaki basi. Yaani wewe kama ndio miguu yako ndio ulivyo, labda ukafanya surgery, lakini ndo hivyo ulivyoumbwa na tunaweza kutamba navyo, utaona uzuri wake upo.